Hili ni eneo maarufu na mlango mkuu wa kuingilia katika visiwa vya Zanzibar kwa wasafiri ambao wanatumia usafiri wa bahari, na hapa ni katika eneo la Malindi. Asubuhi ya Jumanne ya leo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah anakuja kuifanya ziara katika eneo la bandari kwa lengo la kutaka kujua nini hasa changamoto na nini hasa kinakwamisha kwenye ufanisi wa utendaji wa shirika letu la bandari. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, karibu mtazamaji, tumsikilize makamu wa pili wa rais.
Sisi bandari tulikuwa tukitumia hizi kreni za meli katika kushusha. Sasa hivi tumeleta hii mobile harbor crane kwa azma kwamba inaongeza spidi ya ushushaji. Kawaida kreni za meli zinakwenda makontena 8, 10, siku nyingine inafika mpaka 12, lakini kwa wastani inakuwa kama makontena 10 kwa saa. Hili linakwenda makontena 25, ukiweza kupata na uwezo inakwenda mpaka makontena 30 kwa saa. Sasa ina maana kitu kilichofanyika ni kwamba uwezo wa kushusha unakuwa ni mara mbili zaidi ya ule tuliokuwa uliokuwa hapo awali.
Kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu hapa ni kwamba kwa sasa tumejiwekeza zaidi kutumia hizi mashine za kisasa ambazo zimenunuliwa na shirika kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa utendaji kazi. Sasa utakuta hata hii hapa tunavyoona tumesha tayari kuipanga ya kuoperate hiyo meli ambayo inakuja itakayokutana muda si mrefu, na tunaamini kwamba ina uwezo mkubwa na tunafanikiwa katika hilo. Sawa sawa.
Sawa. Mnafanya 24 hours au ikifika 12 mnaenda nyumbani?
24 hours mheshimiwa.
Kwa maana hiyo siku nzima mnaweza mkatoa makontena mangapi? Masaa 24 mara 25, mimi nishasahau sasa hivi hesabu.
Kwa namba zitafikia container 200 kwa namba 200 na kitu about hizo
200 na haiwezi kuwa 200. Mwenye hesabu engineer tuambie. Kontena 25 mara 24 napata namba ngapi? 600.
ndio
Meli inayokuja ina capacity ya kuleta makontena mangapi?
ina makontena 535.
Kwa maana hiyo meli hiyo tunaweza tukaihudumia siku moja, ndivyo? Kwa mujibu wa namba mlizonipa.
Kwa mujibu wa namba ni hivyo, lakini katika uhalisia kuna changamoto nyingi ambazo zinazuia kufanyika hivyo. Kwa sababu kwanza hii mashine inaposhusha hapa chini kunatakiwa vile vile kuwe na nafasi ya kutosha ya kuweza kuwekwa hiyo mizigo yenyewe. Kwa muda mrefu bandari yetu kama unavyoiona imekuwa ina tatizo la ukosefu wa nafasi, kontena ni nyingi ndani, kwa hiyo hata yule akidischarge kwa rate kubwa inafika wakati hakuna sehemu ya kuzipeleka. Kwa hiyo inabidi asubiri zianze kuondoshwa kidogo kidogo na kuwekwa katika sehemu nyingine. Na
Inachukua muda gani kuziondosha hizo ambazo kuweka na sehemu nyingine? Kwa mfano meli ipo, tujalie meli iliyopo ina kontena 500.
muda
Na uwezo wetu wa kuhudumia kwa siku nzima ni makontena 600. Kwa maana hiyo hapo tuna ziada ya masaa 4, tungeweza kuihudumia kwa masaa 20 kwa mujibu wa hesabu ambayo mmenipa. Masaa 4 yapo access, masaa 4 hatuwezi tukaondosha hizo container tukaweka hapa hala panapostahiki.
kiuhalisia kwa sasa nikikuonyesha maeneo ambayo tumetenga
Au hamfanyi masaa 24? Niambieni, tukifika 12 tunalala.
tunafanya masaa 24 mheshimiwa.
Shida inakuwa wapi?
Shida inakuja kwamba haya makontena yaliyokuweko hapa kuna matupu na kuna ambayo yana mizigo. Matupu tumepata ridhaa ya kutoa nje, lakini haya ambayo yana mizigo hatuwezi kutoa nje. Sasa hata unapovunja block kwa ajili ya kutoa hayo makontena matupu nje, unajikuta unapata nafasi chache, kwa sababu kawaida block ambazo kontena ni tupu ni zile ambazo zipo chini, ambapo wafanyabiashara wanao uwezo wa kuzikata na kutoa mizigo yao, lakini za juu zote zinakuwa zina mzigo. Sasa kwa sasa ukiitaka ile ya chini, kwanza upangue za juu uweke pembeni, alafu uzitoe hizo chache za chini, baadaye hizi za mzigo urejeshe tena pale. Yani tunafanya kazi kubwa ambapo kiuhalisia kama ingelikuwa tuna uwezo wa kuzitoa zote hizi zenye mzigo nje pamoja na empty nje, hapo tungeweza kutengeneza nafasi kwa muda mfupi.
Lazima tuchukue hatua. Hatuwezi kwenda hivi kila siku.
Sawa sawa.
Bandari itaendelea kubaki hivi inasumbua sumbua, maneno yanakuwa mengi, lakini kumbe na sisi wenyewe wazembe. Kwa hiyo DG hilo naliagiza Mheshimiwa Waziri, hili Lende likafanyiwe kazi, tuone hatua za haraka zinachukuliwa ili kazi hapa bandarini ifanyike vizuri. Kama tumeleta mashine na alhamdulillah inafanya kazi vizuri, sasa ufanisi wake hatutauona. Maana kuwepo hapa na tumeitangaza, alhamdulillah watu wameiona, wanajua sasa meli zitakaa siku chache. Na kwa hivyo mlioniambia, maana yake meli ina uwezo wa kukaa siku moja hadi mbili. Wameshusha, anapakia makontena mengine, anaondoka. Itatuletea ufanisi zaidi. Mtu wa ZFDA yuko hapa? Tupe taarifa za na taarifa kuna kontena za mchele mbovu hapa.
Ndio.
Zipo kweli?
Zipo na kwa bahati nzuri nne ilikuwa tayari zishapakuliwa kwa sababu zimewekwa kule bwawani na moja imebakia katika bandari yetu hapa.
Ngapi? Zilizopakuliwa mchele umeenda wapi?
Tumeufungia ghalani hapa Malindi.
Mnaufungia kwa lengo gani?
Tumeuzuia kwanza mpaka pale kwa sababu kisheria yetu ni kwamba mchele kama utakuwa ni mbovu unatakiwa aidha urudi ulikotoka au uteketezwe hapa nchini. Kwa hiyo tunazo hapa imebakia moja tu.
Kwa hiyo hapa imebaki kontena moja tu. Inasubiri nini hiyo moja?
Hiyo moja ndo inasubiri pamoja maamuzi ya pamoja kwamba utarudi, na maana utarudi wote pamoja na wale ambao uko ghalani, na kama utateketezwa utateketezwa wote.
Sasa kwa nini hiyo kontena na hiyo msipeleke huko ghalani? Kwa nini nakaa hapa inatuzidishia vurugu tu?
Sawa, tutalifanyia kazi.
Au mnasubiri alafu mseme huu hauna shida ule kule ndo? Maana nyinyi inaonekana mna shida. Maana kama nne ziko kule mbovu, hii moja itakuwa nzima kweli?
Hapana, na hiyo pia tumeizuia, kwa hiyo ni sasa
Kwa nini ikae hapa? Sisi tunapambana hapa tupate nafasi. Halafu mchele tunajua mbovu, halafu bado kontena inakaa hapa.
tutalifanyia kazi mheshimiwa.
Iondoke hiyo kontena hapa.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Pelekeni huko ghalani, halafu muamue huo mchele kama unateketezwa ama unarejeshwa ulikorudi. Tena kama unarejeshwa urejeshwe kwa utaratibu. Tukioneleana huruma kila mtu hivi, tunabembelezana bembelezana, watu wanaumia. Bandari meli ikikaa nje inalipa bei gani?
Inaweza kutoka 15,000. Ziko nyingine za unga zinakuwa kubwa zile zinaweza kulipa mpaka dola 50,000 kwa siku.
Sasa dola 50,000 hiyo baadaye inarudi kwa mwananchi. Mwenye meli hana hasara. Hiyo baadaye anakuja anaicalculate hizo fedha zinaenda kumuumiza mwananchi wa chini. Hatuwezi kukubali hicho kitu. Ni aibu. Meli sasa hivi watu wanalalamika, ukija Zanzibar meli inakaa siku mwezi, siku 40, siku 30. Hili si jambo jema hata kidogo. Wakati tuna nafasi ya meli kuja ikashusha, ikapakia, ikaondoka ndani ya kipindi kifupi. Hii inaweza ikatuharibia hata taswira ya bandari yetu huko nje. Na najua wako makampuni yalishaonesha nia mbaya ya kwamba hawataleta meli zao kwa sababu wanakaa muda mrefu. Sasa hili tunaweza tukalitatua.
Makamu wa pili wa rais ziara yake imeanzia katika eneo la bandari, lakini baada ya kwenda bandarini amekwenda kukagua eneo la kuhifadhia kontena katika eneo la Malindi, na anahitimisha ziara yake ya kushtukiza leo katika eneo hili la Mpigaduri, eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi kontena tupu hapa. Nikikamilisha taarifa hii kutoka katika bandari ya Mpigaduru visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.